Kuna watu wameniambia kwa nini sitoi maoni yangu kulingana na kinachoendelea ndani ya mchakato wa kupata wagombea katika chama cha CCM. Kwa mtu anayefuatilia kontenti zangu vizuri na akaelewa ni kitu gani mimi huwa nahubiri, mimi huu mfumo wa kisiasa tulionao huwa siupendi. Wengine wananiita chawa wa CCM. Yaani ukinisikiliza vizuri huwezi kukuta CCM kwangu mimi. Kwa hiyo mimi kutokureact kinachoendelea CCM, mimi sio politics, sio mtu ambaye nasukumwa kureact vitu vya kisiasa. Mimi huwa napenda kutoa njia sahihi ipi tuipitie ili nchi yetu ijikwamue kutoka kwenye umaskini ambao tunaupitia. Huu mfumo tulionao wa kisiasa, lengo lake kubwa ni kuhakikisha Tanzania inakuwa maskini. Yaani huu utitiri wa vyama vya siasa unaouona pamoja na CCM wake wote, lengo kubwa waliotuletea ni kuhakikisha hatui na maendeleo. Yaani tukikaa katika kudiskasi swala la maendeleo tunabishana na hatuelewani katika njia sahihi ya sisi kuendelea. Kumbuka, vita kubwa ya taifa kama Marekani ni kuhakikisha hakuna taifa katika uso wa dunia linaendelea, linawaacha wao. Hiyo ndio vita kubwa ya dunia. Hakuna mtu yuko pale kukusaidia wewe kuendelea. Huwezi kwenda Marekani kwenda kuomba mkopo, alafu unampa mchakato wa mkopo wako, alafu anaona kabisa huyu mtu nikimpa huyu mkopo nitakuwa nimempoteza. Sijui unanielewa? Ni kwa mfano, napenda kutoa mfano sana. Tengeneza picha, wewe unaniuzia mimi majenereta. Yaani wewe ni mtengenezaji mkubwa sana wa majenereta na unaniuzia mimi. Alafu nakuja kwako na kuomba mkopo wa kwenda kujenga kinu cha kuzalisha umeme. Hivyo utanipa huo mkopo kweli? Kwa hiyo hakuna taifa katika uso wa dunia hii lipo pale kuisaidia Tanzania kujikwamua kutoka kwenye umaskini wake. Na njia za kutufanya sisi tubaki kwenye umaskini ziko kwenye mfumo wa maisha waliotengenezea watu wa magharibi, ambazo ni mfumo wa kisiasa. Kuna mtu anaitwa Godbless Lema, huyu wa Chadema. Lema kuna kauli ameisema, na hiyo kauli atakwenda kuhukumiwa nayo siku za mwisho. Lema alisemaje? Lengo kubwa la Magufuli ilikuwa ni kuifanya Tanzania kama China. Zamani sana Lema alikuwa anahojiwa. Manake Lema alikuwa ameshaona kabisa malengo ya Magufuli ni kuifanya Tanzania tajiri. Kwa sababu unavyotaja taifa la China ni taifa tajiri duniani, ndio taifa tajiri la kikweli kweli duniani. Marekani sio taifa tajiri sasa hivi. Na Marekani ina matatizo. Yaani Marekani ikijiswitch kwenye uhalisia wa maisha ina matatizo yasiyoelezeka. Angalia jinsi raia wanavyopigana risasi pasipo sababu za msingi. Hiyo ni sifa kubwa, sifa mojawapo kwamba taifa lina matatizo ya kutisha. Kwa mtu anayekudanganya kwamba Marekani taifa tajiri, si wewe, matatizo yaliyo ndani ya Marekani, waambieni diaspora, waambie ukweli. Kwa hiyo kama Godbless Lema anataja wazi kwamba kiu ya Magufuli ilikuwa ni kulifanya taifa la Tanzania liwe kama China, maana yake nini? Taifa la Tanzania liwe tajiri, yani liwe na uchumi wa kujitegemea na sio kutia huruma. Hii kauli ndio itakwenda kumhukumu Godbless Lema wa Chadema. Na waambieni, sisi wanadamu siku ya mwisho tutahukumiwa kwa matendo yetu na maneno tuliyoyanena kwa vinywa vyetu. Mungu hata tutengenezea ushahidi wa uongo. Mchezo utakaochezeka, na nimewahi kusikia viongozi wawili wa dini mbili tofauti katika nyakati tofauti wakisema katika siku ya mwisho kabisa kila mwanadamu ataletewa movie nzima ya maisha yake aliyoishi duniani tangia alipozaliwa mpaka umauti ulivyomfika, alafu ataambiwa achague njia yake ya hukumu, yani ajihukumu mwenyewe, yote uliyoyafanya sirini, uliyofanya wazi wazi. Yani kama sisi wanadamu tuna uwezo wa kutengeneza movie ya masaa mawili matatu, vipi Mungu ambaye Mungu hana teknolojia ya kurekodi maisha yetu tangia tuzaliwe? Kumbuka maisha yetu ni movie ambayo script Mungu ameiandika. Yaani what I can say, kama Mungu ametupa teknolojia, uwezo wa kutengeneza vifaa vya kurekodi baadhi ya matukio duniani, vipi yeye hana teknolojia ya kurekodi maisha yetu sote wanadamu? Yaani kama mtu unajua masuala ya teknolojia kidogo tu, tuna mambo ya cloud storage na manini, vipi Mungu? Yaani point yangu ni kwamba ka teknolojia kadogo ambacho Mungu ametujalia huku duniani kinatuyumbisha, yaani tunajiona kama tumeshamaliza kila kitu. Vipi yeye? What is my point? Point yangu ni kwamba kilichofanyika cha CCM, waliopita, waliokatwa, mimi narudia ule msimamo wangu.
Usimchague mtu kwa sababu ni maarufu. Usimchague mtu kwa sababu ni tajiri. Usimchague mtu kwa sababu ana urafiki labda na rais, yani au ni mfanyabiashara mkubwa. Niliwapa wazi kabisa sifa za kiongozi wako, sifa za mbunge wako. Nilitengeneza ile video, sifa za diwani wako. Awe ni mtu ambaye mnaishi naye katika mazingira yako, asiwe ametoka sijui sayari gani na umaarufu ndo akaja kwako wewe kukushawishi kwamba nipe ridhaa ya kuwa mbunge wako au diwani wako. Yaani wewe utakuwa ni mpumbavu sana kumchagua mtu kisa eti ni maarufu au alikuwa sijui mtangazaji, sijui comedian, sijui mfanyabiashara maarufu. Chagua mtu ambaye anajua madhila yako kipindi cha masika, kipindi cha kiangazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo atapambana kuja na suluhisho la kutatua hiyo changamoto mnayopitia, aidha kwa mobilize nyie wananchi kurekebisha hilo tatizo au kwa kuipressure serikali. Achana na yule alisema, oh, nichague mimi CCM ndo nitaleta maendeleo, kichagua chama pinzani haiwezi kuleta maendeleo. Kwa hiyo nchi ni ya CCM tu manake. Ndio ilikuwa pointi ya Baba Levo kwamba anasema achaguliwe Kigoma kwa sababu yeye atakuwa ni CCM, atayaleta maendeleo. Kikichaguliwa chama pinzani hakiwezi kupeleka maendeleo kwa sababu serikali huwa haipeleki maendeleo pale ambapo kuna chama pinzani. Is that true? That is true. Wala siwezi kukataa, siwezi kumbishia kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa katika mkoa ambao ulikuwa kinyume na serikali na tulipambana sana wenyewe. Suluhisho ni lipi? Suluhisho langu ni lile lile nitakuwa nawakumbusha Watanzania. Tunahitaji tuharibu mfumo wa kisiasa, tuandike mfumo wetu. Mtu akaniambia mfumo wetu ni upi? Godbless Lema ameshasema wazi kwamba mfumo sahihi ni power kupelekwa katika central, katika local government, decentralized system. Huu mfumo tulionao ni centralized, kwamba mamlaka makubwa yamewekwa sehemu moja, na lengo la mamlaka kuwekwa sehemu moja yalikuwa yanamsaidia mkoloni kunyonya rasilimali. Yaani maisha ya mtu wa Moshi yalikuwa yanaamuliwa na gavana wa Kiingereza alikuwa anakaa Magogoni. Maisha ya mtu wa Mbeya yalikuwa yanaamuliwa na gavana wa Kiingereza aliyekuwa anaishi Magogoni. Hivyo maisha ya mtu wa Mwanza, maisha ya mtu wa Kagera, Ruvuma, Rukwa yalikuwa yanaamuliwa na mtu mmoja tu anaishi Dar es Salaam. Huo ulikuwa ndio mfumo wa mkoloni. Kwa nini tunazidi kuishi huu mfumo wa mkoloni? Ndio maana Baba Levo anakuwa na guts ya kuambia watu wa Kigoma kwamba nichagueni mimi kwa sababu mkimchagua mpinzani hawezi kuleta maendeleo, kwa sababu ndio mfumo wa kisiasa wa Tanzania. Manake sehemu ambapo mmechagua mpinzani maendeleo hayawezi kupelekwa. It's true. We have to destroy this stupid system. Huu ni mfumo ambao bado mkoloni anatunyonya. What is my point? Mimi I never be CCM. Hata katika historia yangu kipindi bado niko kwenye upumbavu wa kushabikia masuala ya siasa, sikuwahi kuwa CCM. Niliwahi kuwa ni NCCR Mageuzi kipindi hicho, kipindi cha marehemu Mrema. Lakini baadaye nimeshakuwa na akili, nishajua kabisa kumbe CCM, Chadema, Chauma, NCCR Mageuzi, sijui TLP, wote hao ni chawa wa wazungu kulinyonya taifa letu. Tunatakiwa tuue huu mfumo, tutengeneze mfumo wetu ambao tutamiliki nchi yetu, tutaamua mambo yetu. Kwa hiyo nchi yote inatakiwa iwe CCM. Kwa hiyo ndio maana yake kama alivyosema Baba Levo, ndio maendeleo yatakuwepo. Kwa hiyo bunge likishakuwa lote la CCM ndio maendeleo yatakuwa sehemu zote Tanzania. Huko ambako CCM ilikuwa inatawala miaka yote, kumewahi kuwa na maendeleo. Yaani lazima ningemuuliza Baba Levo kama vile kama ulivyosema kwamba jimbo ambalo CCM hachaguliwi maendeleo hayawezi kupelekwa, huko ambako CCM imetawala miaka yote, manake hakuna changamoto zozote. The problem which is blocking us to the real maendeleo ni mfumo wa kisiasa ambao mamlaka yako kwa mtu mmoja. Huo ndio mzizi wa matatizo ya Watanzania. Tukidecentralize mfumo wa kisiasa, mfumo wa kiuongozi, mtaona maendeleo ya Tanzania. Anayekuambia kwamba tukidecentralize mfumo wa kisiasa kuna ukabila, huyo ni mpumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye haelimiki. Kwa hiyo wewe unayesema kwamba tukidecentralize mfumo wa kisiasa kutakuwa na ukabila, wewe ni mpumbavu. We need to decentralize to fast track maendeleo. Movement of people in Tanzania ni free. Hakuna mtu ambaye amewahi kwenda mkoa wote akaambiwa wewe ni kabila gani, unafanya nini hapa. Never. Sio Tanzania. Unaenda popote, unaoa, unaanzisha mji wako. Sawa? Maendeleo ya Tanzania yataharakishwa Pale tutakapo decentralize, tutakapoua huu mfumo ambao mkoloni alituachia kwamba yeye ndio anayeamua maisha yetu. Na ushahidi tunao kama hao watu wa CCM wanaopita wanaotuambia kwamba tusipowachagua wao maendeleo hayawezi kupelekwa katika majimbo husika. It's clear kwamba the whole country should be CCM ili maendeleo yawepo. Si ndio maana yake kama alivyosema Baba Levo? What is my point? Maendeleo ya kweli yatakuja tukitoka kwenye mfumo wa mkoloni ambao mtu mmoja ndio anayeamua maisha yetu. Huyu mtu mmoja si wazungu anamweka mfukoni tu. Kuna lidude linaitwa Black Rock huko Marekani huko. Linapita linanunua nchi nyingine, linaziweka mfukoni, linaziendesha linavyotaka. It's very easy for Black Rock to buy our president and control our president. Mimi point yangu ni ile ile. Usimchague mtu kwa sababu ni maarufu. Usimchague mtu kwa sababu alikuwa sio anafanya kazi gani. Usimchague mtu kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa. Kazi siku zote mfanyabiashara sifa yake ni kutetea maslahi yake yeye na sio kwa kutetea wewe. Usimchague mtu eti ana urafiki na rais. Chagua mtu anayejua stress za madhila yako. Na kwenye ile video niliwaambia kabisa kiongozi mzuri ni yule ambaye kama unaangalia elimu, angalia elimu, angalia level ya engineering. Sifa kubwa ya engineer ni mtu ambaye ni mtu anayependa kuumiza kichwa kuja na suluhisho la matatizo kuliko kulalamika. We kila kitu, yani okay, let's say like nchi nzima imekuwa ni CCM. Kwa hiyo tatizo kidogo mnaenda kwa waziri husika, waziri jamani, kule jimbo langu ni waziri, jimbo langu ni mama, jimbo langu, jimbo langu. Kwa hiyo unakuwa umelemaa akili yako, hata uwazi ni wa mobilize hawa Tanzania tu tatue hili tatizo. Mzizi wa matatizo ya Tanzania ni mfumo wa kiutawala ambao bado mkoloni ana sauti katika maisha yao. Mkoloni anakuja anamkamata yule aliyempa kijiti, anampa script yake, good to go. Solution ni lipi? Solution ni kuua mfumo ambao ndio unaolishikilia taifa letu lisikue. The problem is the system. Wale wasomaji wa somo la hisabati wanajua unavyotafuta, unavyo solve tatizo fulani, labda unatafuta labda ujazo wa umbo fulani, kitu cha kwanza unachokifanya ni kuandika formula utakayotumia kutafuta huo ujazo wa umbo husika. Define the formula, define the variable, jibu umeshalipata. Na hata kama ukidefine formula, ukadefine variable, ukakosea kwenye jibu, kwenye hisabati tunavyosema, hutakosea sana. Yaani utakuwa karibu na jibu. Lakini unatafuta ujazo wa umbo fulani, formula hujui. Yaani huna formula ya umbo husika. Huwezi kupata jibu sahihi hata siku moja. Tatizo lolote lile linatatuliwa kwa kuinject formula sahihi ya kutatua tatizo husika. Formula sahihi ya matatizo ya Watanzania ni kubadilisha mfumo wa uongozi ambao unampa mamlaka mtu mmoja. I'm telling you, we need to destroy this if we really want to change. Mtu anatoka Ulaya, ameona shamba zuri pale Ngorongoro, anamkamata rais, anauziwa Ngorongoro. Je, wakati huyo mtu ameiona Ngorongoro akaanza kuongea na wale raia wanaoishi pale Ngorongoro, ingekuwa vizuri kiasi gani? Wanaanza kutafuta mchakato kwamba okay bana, mimi nataka niwekeze hapa. Unataka kuwekeza nini? Nataka niwekeze hichi. Watu wa Ngorongoro wanakaa wanapiga mahesabu. Sisi tunafaidikaje hapa na huu uwekezaji wa huyu mtu? Usalama wa maisha yetu sisi na kizazi chetu ukoje? Huu uwekezaji hauwezi kuharibu watoto wetu. Yaani evaluation nzima ya uwekezaji wa sehemu husika inafanywa na raia wa pale. Raia wa pale wakisema no, this investment is a catastrophe to our generation, go back to your fucking place. Ndivyo inapotakiwa. Lakini mtu anatoka huko kuzimu, anamkamata head of state, anamalizana naye, anapewa shamba. This is the method which the colonizer was using during their regime. Baada ya wakoloni kunyakua umiliki wa ardhi yetu, waliwaweka machawa ambao machawa walikuwa wanalinda rasilimali zao ambazo kihali halisi zilikuwa za kwetu na kuziendesha wanavyo kwa jinsi mkoloni anavyotaka. Kumbuka shamba ni la watu wa Kilimanjaro, lakini mzungu ametoka Ulaya, amemalizana na rais wa nchi, amemilikishwa shamba, anafanya uharibifu anavyotaka. We need to change the system. Shawaambia Watanzania, mimi sipendi CCM, sipendi Chadema, sipendi Chadema, sipendi kwa sababu najua ndiyo mzizi wa matatizo yetu. Lema ameshaongea hukumu yake atakayokwenda kuhukumiwa nayo kwamba marehemu Magufuli lengo lake alikuwa anataka aifanye Tanzania tajiri kama China. Hiyo sentence ipo, na bahati nzuri hiyo video nimeidownload Ili hata kama yani ili nisipoteze huo ushahidi ninao, Lema atakwenda kuhukumiwa kwa hii sentence. Aliisema kwa kejeli, lakini huo ndio ukweli. Lengo la Magufuli ilikuwa ni kuua system ya kiuongozi ya magharibi ambayo ndio tunayo mpaka leo hii, ili atupe system itakayotupa maendeleo ya kweli, na system ni kuua ujinga wa vyama vya siasa. Sasa mtu ataniambia tukiua hivi vyama vya siasa tutagombana na wazungu, tufanyeje? Nilishawapa ile solution, nikamwambiaje, hivi vyama tutakwenda navyo kimaigizo, yani vitakuwa pale kama maigizo, lakini tunavyoingia kwenye chumba kimeandikwa Tanzania, tunaongea kwanza kama Watanzania. Yani unavyoingia let's say bungeni pale, unaacha CCM nje, unaacha Uchadema nje, unaacha Uchauma nje, unaacha UTLP nje, mnazungumza Tanzania kwanza, kama walivyo mafrimason. Mafrimason kuna mapadri, kuna mashehe, kuna machadema, kuna ma TLP, yani kuna imani zote unazozijua wewe duniani zipo. Lakini mafrimason yakiingia kwenye hall lao, hizo imani zao zote wanaziacha nje. Ndio maana unaona wanavaga manguo mengine kama wanafanana hivi, majoho wanafanana. Yaani siku hizi imani ya kifrimason wala sio siri tena, iko wazi kabisa. Kwanza wanavaa nguo za kufanana kwanza, ili wote wawe sawa. Yaani wakiwa pale wote wanajiona wako sawa. Umemkuta Bakhresa amevaa joho, umemkuta hata mosha magari, wote wanafanana. Kwa wanaongea what should we do so Freemason can control the whole world. Ndio discussion yao. Kwa tunavyoingia kwenye jumba limeandikwa Tanzania, inabidi what should we do so that Tanzania can get out of the poverty. Sasa mnaingia kwenye jumba limeandikwa Tanzania, huyu anapigania CCM kwanza, huyu anapigania ilani ya chama cha CCM, huyu anapigania ilani ya chama cha Chadema, huyu anapigania ilani ya chama cha Chauma. Tutaendelea. Hiyo ndiyo wazungu walitaka. Huyu anapigania imani yake, huyu anapigania imani yake. Mnafika lini? Mtajenga nchi kweli? We need to destroy this western system which is dragging us behind maendeleo. Kwa hiyo Watanzania waliokatwa, sijui sababu za wao kukatwa, au waliopitishwa, hakikisha hata waliopitishwa siku wanasimamishwa, usimchague kisa ni maarufu, usimchague kisa sijui ni rafiki wa rais, usimchague kisa sijui ni mwandishi wa habari. Mchague mtu mmeishi naye, anajua changamoto zako. Chagua mtu ambaye huhitaji kumwelezea matatizo yako, yaani automatically yeye anajua matatizo yako kwa sababu mnaishi wote. Unamchagua mtu ametoka sijui sayari gani, yaani kwa hiyo unabeba ule, yani you are being prompted kwa ule umaarufu wake, au you are being prompted kwa ule utajiri wake, utalia na kusaga meno. Chagua mtu mnaishi naye, anajua changamoto zako, yaani changamoto mnazishare. Watanzania, hii nchi ni ya kwetu, na ili tuijenge ni lazima tubadilishe mfumo, tuweke mfumo wa kwetu sisi. Hatuwezi kuendelea kwa kutumia mfumo huu wazungu waliotuandikia. Wazungu sio wajinga kutuandikia mfumo ambao tunao. Kazi ya huu mfumo ni kututafuna na tusiendelee, kwa sababu mwisho wa siku tukiingia bungeni tutashindana. CCM anatetea maslahi yake, Chadema anatetea maslahi yake, Chauma anatetea maslahi yake, alafu taifa linaelekea wapi? Kwa sababu kadri tunavyopigana, tunavyogombana huko bungeni, ndivyo tunavyohapa, ndivyo tunavyo prove kwamba wazungu wana akili. Watu wamekaa Traore, Traore. Kwa nini Traore anafanikiwa? Kwa sababu Traore ameingiza formula yake, amechomoa formula ya wazungu, ameingiza formula yake. Step number 1 ni ku decentralize system. Niliwaambia wakuu wa mikoa wanatakiwa wachaguliwe huko mikoani. We need new system. This western system is lagging us behind. Watanzania, tuelimike tusiwe wasomi.